Dada, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Upo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Hapana.
Vipi ukisema hapana afu mpenzi wako akaona clip ya namna akasema kwamba upo kwenye mahusiano na yeye?
Nipo kwenye mahusiano lakini sielewi, haeleweki.
Upo kwenye mahusiano ambayo haujui yanahusiana na nini?
Haeleweki. Yapo lakini hayapo. Mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Sasa kwenye haya hayo mahusiano ambayo yapo na lakini hayapo, mguu mmoja ndani mmoja nje, tunaomba kupata namba ya hayo mahusiano. Tutampigia simu hapa. Akikutaja kwamba wewe ni mpenzi wake, utakuwa umeshinda free kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Gharama ya utalii ni shilingi 150,000. Kwa hiyo ukishinda hapa utakuwa umeshinda 150,000 kwa ajili ya kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Mpatie simu. Unaitwa nani wewe?
Umi.
Umi. Umi mwalimu kapigwa kwenye ubunge, tuone je na kwenye mahusiano anapigwa? Lakini Umi anakuambia ana mahusiano ambayo hana uhakika kama yanahusiana na yeye. Kwa hiyo hapa da Umi atupatia namba yake ya simu. Mpenzi wake akimtaja tu kwamba yupo kwenye mahusiano na Umi, atakuwa ameshinda kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Tutajie, andika hapa usije wakampata mtu wako. Maana mabinti hawachelei, wanaweza kuchangamkia fursa mbaya mno. Ukitaja tu namba ya simu tayari wameruka nayo na mambo mengine yanaendelea. Sasa tupo hapa ni manispaa ya Bukoba mjini, tunaenda kukumbusha tu usiache kutalii ndani ya Rubondo Island National Park. Tayari namba imepatikana. Anaitwa nani?
Patrick.
Patrick. Jina kweli la kimungu. Sasa tuone umungu upo? Umungu ni mwingi? Upatrick ni mwingi? Au kuna ukanumba? Au ukanumba ndo mwingi? Patrick, pokea simu Patrick. Amepokea. Patrick, mambo vipi kaka?
Salama sana bro, habari yako?
Mungu ni mwema kabisa. Bwana, unaongea na Kabwiga.
Ndio.
Kabwiga natokea Kabwiga Tourist.
Ndio.
Ni kampuni ya utalii ambayo tunaandaa tour ya kutalii kutoka Bukoba mjini kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Unaijua hifadhi ya Rubondo? Au kuisikia?
Rubondo huwa naisikiaga tu, siifahamu.
Rubondo huwa unaisikia tu ifahamu.
Ndio.
Sasa kaka bwana, leo tuko mtaani tunafanya challenge
Ndio.
na tumekutana na mpenzi wako. Tumekutana na mpenzi wako eneo la stendi mpya huko Kyakairabwa.
Chakaila, ndio.
Yes, sasa baada ya kukutana huku tukamwambia atutajie tu namba ya mpenzi wake tumpigie. Tukimpigia akakutaja kwamba wewe ukamtaja kwamba ndo mpenzi wako, atakuwa ameshinda kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Tarehe ya utalii ni tarehe 5 na 6 ni ya mwezi wa 9. Kwa hiyo hapa mpenzi wako anatamani utaje tu jina lake basi ashinde tu ya kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Anaitwa nani kaka?
Kweli umekutana naye?
Yes, nimekutana naye. Wewe ndo Patrick kaka?
Ni mimi.
Wewe ndo Patrick, yes? Mpenzi wako anakupenda kweli kweli na ni mwaminifu kwako, ndio maana akatupatia namba yako ya simu.
Ndio.
Sasa yeye kashakutaja, wewe tunaomba umtaje, anaitwa nani? Mr. Patrick. Anaitwa nani kaka?
Nimemsahau.
Patrick. Patrick, sana nini hivyo unafanya?
Sasa
Patrick kamsahau mpenzi wake. Patrick. Yaani Patrick kamnyima Umi tour ya kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Kamsahau kabisa. Yaani maana kwamba Patrick akumbuki kama yuko kwenye mahusiano na Umi. Umi, una kipi cha kumwambia Patrick?
No.
Asante sana mpendwa mtazamaji, nikwambie tu usiache kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, TikTok pamoja YouTube. Usiache kusubscribe, like na kucomment. Tunakukaribisha kutalii Rubondo Eastern National Park. Gharama ya utalii kwa yule ambaye hutofanyiwa challenge na kushinda ni shilingi 150,000. Utakuwa umelipia usafiri kutoka Bukoba mjini kwenda Mganza Beach, lakini utakuwa umelipia usafiri wa meli na utalii wa meli kutoka Mganza Beach mpaka Rubondo Eastern National Park. Utakuwa umelipia Land Cruiser kwa ajili ya utalii ndani ya Rubondo Eastern National Park. Utakuwa umelipia malazi ndani ya hifadhi. Utakuwa umelipia viingilio ndani ya hifadhi. Utakuwa umelipia camping free ndani ya hifadhi. Utakuwa umelipia vyakula ndani ya hifadhi. Utakuwa umelipia michezo ndani ya hifadhi, lakini utapata One Button Festival Wine na kuenjoy siku hiyo. Tutakuwa na vitu vingi na mambo mengi sana yatafanyika siku hiyo. Enjoy life, enjoy nature. Karibu, uko wapi? Unatamani je nikufanyie challenge? Karibu.